Mamlaka za usimamizi wa masuala ya fedha nchini Marekani Ijumaa hii zimeifunga benki ya Silicon Valley SVB na kuchukua udhibiti wa akiba za wateja wake. Hilo linakuwa ni anguko kubwa zaidi kwa benki ya Marekani tangu mwaka 2008. Benki hiyo ni maarufu kwa kukopesha makampuni machanga ya masuala ya teknolojia, yani tech startups, na waanzilishi wengi duniani wana akaunti zao hapo. Hatua hizo zimekuja baada ya benki hiyo kupambana kukusanya fedha kuziba hasara kutokana na mauzo ya mali zake baada ya kuathirika na kiwango kikubwa cha riba. Matatizo yake hayo yakawafanya wateja wengi kutoa fedha zao kwenye benki na kuzusha wasiwasi kuhusiana na hali ya sekta kibenki nchini humo. Wakitangaza uamuzi wa kuichukua, wasimamizi wa benki wa jimbo la California ambako benki hiyo ina makao yake makuu wamedai kuwa Silicon Valley ilikabiliwa na upungufu wa ukwasi na pia imefilisika. Shirika la bima Federal Deposit Insurance Corporation FDIC limesema limechukua udhibiti wa kiasi cha dola bilioni 175 za akiba zilizopo kwenye benki hiyo ambayo ni ya 16 kwa ukubwa nchini Marekani. Ofisi za benki hizo zitafunguliwa tena na wateja wenye akiba zilizowekewa bima wataweza kuchukua fedha zao Jumatatu asubuhi na sio zaidi ya hapo. FDIC imesema fedha zilizopatikana kutokana na kuuzwa kwa mali za benki hiyo zitaenda kwa wateja wasio na bima. Imesema wateja hao pia watapewa cheti maalumu cha ufilisi, yani receivership certificate, kwa kiasi cha fedha kilichosalia ambacho hakikuwekewa bima. Hali hiyo imeyafanya makampuni mengi yaliyoweka fedha kwenye benki hiyo kujawa na sintofahamu kuhusiana na mustakabali wao. Mtanzania Benji Fernandez, mwanzilishi wa kampuni ya Nala, ni mmoja wa wateja wakubwa wa benki hiyo. Jumamosi hii ameeleza kupitia Twitter kuwa wamefanikisha kuhamisha fedha zao zote. Amesema fedha nyingi za kampuni yake zilikuwa SVB na kwamba baada ya kufanikisha kuzihamisha, saa moja baadaye hakuweza tena kuingia kwenye mfumo wa benki hiyo. Benji amesema yote hayo alikuwa anaona kama ni filamu na kwamba masaa 36 yaliyopita yalikuwa ni kama jinamizi kwa wengi. Mwanzilishi mwingine wa kampuni changa ya masuala ya afya ameiambia BBC kuwa ni siku tatu zilizopita walifikisha kiasi cha dola milioni 1 kwenye akaunti yao kabla ya SVB kufungwa Ijumaa hii. Hata hivyo, anasema alifanikisha kuzihamisha fedha hizo kwenda kwenye akaunti nyingine dakika 40 tu kabla ya kila kitu kufungwa. Ilikuwa pending, amesema, na kisha asubuhi hii ziliingia, lakini najua kuna watu waliofanya hivyo hivyo baada yangu na fedha hazijahamishika. Hali ilikuwa ni tete, ameongeza. Habari hizi ziliwafanya wawekezaji na wateja kuikimbia benki hiyo. Hisa zake Alhamisi hii zilianguka kwa kuvunja rekodi, ambapo kwa siku moja ziliporomoka kwa asilimia 60 na kisha kushuka zaidi, na hivyo mauzo yake yakasitishwa. Wasiwasi kwamba benki zingine zinaweza kukabiliwa na matatizo kama hayo umefanya hisa za benki duniani ziuzwe kwa fujo Alhamisi na mapema Ijumaa hii. FDIC imewataka wateja wenye akaunti zenye zaidi ya dola 250,000 wawasiliane nayo.